Mheshimiwa Macharia na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, vana vitiriki inze nenze Khalwale. Mimi ndio Dr. Boni Khalwale, nimekuja hapa na sababu kubwa, kwa sababu kila jamii iko na vijana, iko na akina mama na iko na wazee. Na jamii ya Waluhya, wazee ambao wanakanyaka kwa siasa ndio sisi. Nasema asanti, na hii asanti yangu isiishie hapa. Mkirudi Nairobi, mwambie Mheshimiwa Uhuru nilimsumbua sana hapa mwaka wa 2017 kwa sababu nilikuwa nafikiri anasema uongo. Mimi nilikuwa na yule bingwa wa Tialala na Tibi na vitandawili bila kufanya chochote. Sasa nikafanya urafiki na Mheshimiwa Ruto, na wakati huu nina furaha kwamba Ruto alipokuwa hapa kwa homecoming ya Mheshimiwa Peru yenye alisema itafanyika, imefanyika. Salimia Mheshimiwa Uhuru, umwambie we are supporting him and we are supporting his deputy president Mheshimiwa William Ruto. Wewe deputy governor, wakati unaambia watu wa Tiriki unazungumza na nguvu kwa sababu ni nyumbani kwenu Tiriki. I want to tell you, my grandmother Lubandwa was born in Seremu. I am just as Tiriki and I want to say the following. Deputy Governor, kitu inaitwa BBI, sio BBI ama handshake imeleta hii barabara. Hii barabara imetoka kwa bajeti ya Kenya ambayo inalipwa na ushuru ambao watu wa Seremu, watu wa Muhutu, watu wa Shamakhokho, watu wa Kisambai, Abatili Chibosi ile yenye wanalipa. This road cannot end at Shamakhokho, Eugene Wamalwa. The Tiriki people don't end at Shamakhokho. This road must continue in this budget. Ifike Shamakhokho, iende Kaimosi, iende Muhudu, iende Mpaka, iende Shibeye, iende Museno, ipite Ikolomani na Shinyalu. That is how we interconnect here. And this is why I tell you, Vanville, it is always important to have your people in the high office. If I was there, ningekuwa nawaonyesha hii route yenye nimesema wangeweka pesa yote. But because I'm not there, bana beru, 2022 khutsaho mu serikali nenyanga tutengeneze miradi yetu vile huwa ninamwimbia kila wakati. Jambo langu la mwisho, Mheshimiwa Eugene, you are a senior lawyer. Yesterday I was in Bungoma kwa isala maalum ya kumwombea Waluke. Ninaomba kama kweli serikali ya Uhuru inapigana na ufisadi, vile wanamulika Mheshimiwa Eugene, pia wamulike waizi wengine Kenya hii. If you are looking for thieves, Mheshimiwa Eugene, ambia Uhuru ashike Anne Waiguru, ashike Babu Owino, ashike sijaribu, ashike Junet Mohamed. Junet Mohamed, mtu wa mkono wa Raila, mjumbe wa Suna East, ameiba 1.9 billion shillings. We cannot continue that segregating against the Waluhya people. Mrio mno bana be.